Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani, na kama tulivyojiandaa jana kwamba jana tulianza rasmi kuzungumzia kisa cha Nabii Musa alayhi salam kwa uzinduzi wa aya 5 tulizozisoma kutoka katika sura Al-Qasas, na tukasema leo hii inshallah tunaanza rasmi kutokana na aya hizo ambazo tulizipitia jana, tunaingia ndani sasa kuzungumza uhalisia kuhusiana na habari za Nabii Musa alayhi salam. Ni muhimu tusimuliane habari hizi kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe aliona habari hizi zina umuhimu, na ndiyo maana akamsimulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya ya 3 katika sura Al-Qasas Mwenyezi Mungu anasema natlu alayka min nabai Musa wa Fir'auna bilhaqqi liqaumin yu'minun, tunakusomea juu yako ya Muhammad kutokana na habari za Musa na Firaun, bilhaqi, habari za kweli kabisa. Mungu anasema hivyo. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu anasema natlu alaika min nabai Musa wa Firaun, tunakusomea juu yako ya Muhammad kunako habari zinazomhusu Musa na Firauni kwa haki. Habari hizi ni za haki, lakini liqaumi yu'minun, kwa watu nini? Wenye imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tamko hili ni pia tupate ufahamu zaidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa orodha ya mitume tangu Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepita malaki wa mitume, lakini yale matukio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuona umuhimu wake umati Muhammad kuyajua, hakusimulia hata habari za mitume hao. Na tuelewane vizuri, humu kuna mitume wachache sana waliotajwa, takriban kama mitume 25 tu, lakini katika malaki mitume Mungu hakutaka habari hizo zitushughulishe, lakini kwa kuwa mwenyewe ametaka habari za Musa na Firauni zifahamike, ndio maana alimueleza nani? Mtume wake Muhammad. Na kama imeelezwa Mtume Muhammad, maana yake tumeelezwa sisi umma wake, kwa sababu ndani ya kisa hicho kuna mambo mengi ya mazingatio. Kwa hiyo tunaanza kama tulivyoanza kugusia jana, Nabiullahi Musa alayhi salam hakuwa mzaliwa wa nchi ya Misri, hakuwa Misri. Asili yao ni Kanaani, kwenye ukoo wa Nabiullahi Yaqub. Jana tulizungumza mtiririko wa babu na babu na babu mpaka kufikia kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Sasa tukasema ni vizuri kuliko kuanza tu habari za Musa moja kwa moja kuzaliwa kwake, lazima tuanze historia ya Musa kwenda Kabla ya kupatikana kwake mpaka kupatikana hawa Kanaani katika nchi ya Misri ambao haikuwa taifa lao, ilikuwa ni vipi? Kwa hiyo tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Intaqala Yaqubu alayhi salam ila Misra wa intaqala ma'ahu auladuhu. Chanzo cha kupatikana Musa na kuzaliwa katika nchi ya Misri kinatokana na sababu ya ndugu zake Yusuf, kwa chuki yao wakaamua kwenda kumtosa na kumtupa kisimani, kwa sababu alikuwa ni kipenzi zaidi kwa nani? Kwa mzazi wake. Sasa wakaona sisi ndio wakubwa na sisi tupo wengi, mzee anaacha kututhamini sisi, anamthamini huyu kila wakati Yusuf, kila wakati Yusuf, kila wakati Yusuf. Lile jambo liliwaudhi ndugu, wakaamua wampotezee ili mzee Yakubu, ikiwa kama Yusuf hatakuwepo, maana yake mizania ile watoto wote yatakaa sawasawa. Kwa hiyo watoto walipanga shauri hilo, na shauri hili la kuhusu Nabiullahi Yusuf, Ibilisi naye ana mchango wake, kama alivyofanya kwa Nabiullahi Adam, kama alivyofanya wakati wa Nabiullahi Nuh, basi mpaka kwa watoto wa mzee Yakubu naye alikuwa na nini? Na mchango wake, kwa sababu aliwashauri, ni kufundisheni njia ambayo kama mtaifanya mnaweza mkanusurika na mapenzi ya mzazi wenu kuhusiana na huyu Yusuf. Wakakubali, sema mkitaka mapenzi ya baba yenu arudi kwenu, lazima muumue kwa nani? Yusuf. Walishauriana, wakaona ni wazo zuri, lakini mmoja akasema hapana, kuliko kumuua bora tukamtupe mbali, atakuja kuokotwa na wasafiri, itakuwa basi watampeleka mbali kuliko kumuua. Kwa hiyo Yusuf ndio aliyokwenda Misri kama mtumwa, akauzwa, hatimaye akawekwa gerezani. Kilichomnusuru kutoka gerezani ni njozi ya mfalme aliyoota kuhusu ng'ombe saba wanene wanamezwa na kuliwa na ng'ombe saba waliokonda. Hili jambo lilimshangaza mfalme, akawaita watu wake kuwauliza, wakamwambia, bwana, hizo ni njozi tu za kawaida, hazina maana yoyote. Lakini gerezani kuna vijana wawili wafungwa walikuwa wamefungwa pamoja na Yusuf. Wale kutokana na kukaa naye Yusuf mle gerezani na kuonekana Yusuf ni mcha Mungu akiwa gerezani na akiwa na lugha nzuri kwa wenzake na kutafsiri baadhi ya njozi, kila mmoja katika wale wawili walimwendea. Mmoja akasema, mimi nimeota na kamua ninanywesha ni watu mawaita mabaa wale baa wale sehemu nini magombe siku gani. Mwingine akaota kunguru na kula mkate kichwani kwake, akawafasiria wote kwamba wewe ulioota mkate ulio kichwa chako, basi wewe utauawa, utakufa, na wewe ishara yake ni kwamba utakwenda kuwa mhudumu katika kasri ya nani? Ya mfalme. Na kweli ndivyo ilivyotokea. Sasa siku anaachia yule bwana akamwambia, bwana, unatoka, lakini usinisahau kunitaja kwa nani? Kwa wakubwa huko. Sasa wakati anafanya ile mambo kama mhudumu, unajua kwenye baraza la watu wazima, viongozi, mawaziri, wewe kama ni mtumishi unaweza ukachangia hoja ya kikao cha baraza la mawaziri? Huwezi. Kwa alikuwa anasikia yanazungumzwa, wale watu wanamjibu mfalme hivyo. Baadaye sana ndio akakumbuka, akasema, mimi nina mtu ambaye anaweza akawapa tafsiri ya njozi ya mfalme ambayo inawasumbua. Ikabidi kwanza yeye kama yeye aende mpaka wapi? Gerezani. Akaonana na Yusuf, akamweleza Yusuf, akamwambia hii njozi ina maana kubwa ifuatayo, kwamba kutakuja miaka 7 ya neema.
Kwa hiyo kipindi hichi cha miaka 7 ya neema ni kipindi ambacho watu wanatakiwa wafanye maandalizi makubwa ya kulima kwa bidii na kuweka chakula kwenye store kwa ajili ya akiba ya miaka mingine 7 ya njaa ya ukame itakayokuja. Kwa hiyo ile ishara ya ng'ombe 7 kumezwa na ng'ombe 7 waliokonda ni maana yale maghala ya chakula yote yataendelea vyakula, chakula chote kitaisha ndani ya miaka 7 ijayo. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri, lakini usisahau kwenda kumtaja vizuri kwa ukuu wako. Kwa hiyo bwana mfungwa yule ambaye alipata kazi ya kuhudumia kwa mfalme akaenda akasema, jamani, tafsiri ya njozi ya mfalme ni 1 2 3. Habari hizo zitoa wapi? Kuna mtu yuko gerezani, hebu mleteni. Ndio kisa cha Nabii Yusuf kutoka gerezani, na akafafanua zaidi mbele ya mfalme, na mfalme akaona huyu mtu ni muhimu, sio wa kumwacha awe mzururaji, mtu wa mitaani. Mfalme akapenda afanye kazi na Yusuf. Yusuf akasema katika hoja na rai alizotakwa aone atafanya nini, akaomba yeye, mimi naomba mnifanye ndio mtunza nini, storekeeper, kazi mtunzaji wa ghala zote za chakula na kila kitu, kwa sababu maarifa na elimu hiyo mimi ninayo. Kwa hiyo Yusuf kwa kushirikiana na mfalme na Wamisri wakaanza kuhamasishana suala la kulima kwa juhudi kubwa. Walilima sana, na huo mto wa Naili huu umeanza kazi ya kusaidia habari za uchumi wa Misri tokea enzi hizo, sio sasa tu. Kuna historia ndefu sana mto huu wa Naili. Walitumia sana kulima kutumia mvua, wakalima kutumia na nini na umwagiliziaji, kilimo cha umwagiliziaji. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 walikuwa wanalima, chakula kinapatikana kwa wingi, wakawa wanakula kile ambacho kinachowatosheleza, kile cha ziada walikuwa wanaweka store. Baada ya miaka 7 ikaja miaka 7 ya ukame. Hiyo miaka 7 ya ukame, wa Misri walikuwa hawana shida, walikuwa na chakula cha kutosha. Lakini miji mingine nje ya Misri, ndani ya miaka 7 hiyo, watu walidhoofika sana, watu walikufa sana kwa njaa, watu waliishiwa chakula mpaka wanakula majani yakaisha, mpaka wanakula magome yakaisha, mpaka kana nini, mizizi. Sasa ikabidi mzee Yakobo awatume vijana wake kwenda Misri kwenda kununua chakula ili kuwasaidie kutokana na ukame walikuwa nao. Na wao shughuli zao za kiuchumi pale Kanaani ilikuwa ni masuala ya kuuza. Walikuwa kama fi Kanaani yarauna alghanama wa yahlibuna shata wa yabiuna suf. Shughuli zao za kiuchumi kwa mzee Yakobo pale Kanaani ilikuwa ni wachungaji wa mifugo ya mbuzi na kondoo, na walikuwa wanafanya biashara ya maziwa, wanakamua maziwa ya mbuzi wanauza, lakini pia walikuwa na kondoo sufi ambao walikuwa wanakata sufi na kuuza nini sufi. Ndio ilikuwa shughuli zao za kiuchumi hizo. Kwa hiyo mzee Yakobo akawatuma kwenda Misri watoto wake. Walipofika Misri, Nabiullah Yusuf aliwatambua ndugu zake, lakini wale ndugu zake kwa kuwa walimpoteza Yusuf katika umri wa udogo na wamemkuta ameshakuwa mtu mzima, kumbukumbu ikafanya nini, imepotea. Kwa hiyo aliwaita wakapimiwa chakula wakauziwa, halafu Yusuf akawaamrisha wale wapimaji warejeshe zile fedha kwenye mifuko yao ndani. Wale wana wakafungiwa chakula wakarudi Kanaani. Wanafika Kanaani kule wanafungua mizigo, wanakuta wamepewa ngano, wamepewa kitu gani, na fedha zao zimerudishwa. Wakasema bila shaka huyu mtu ni mtu mzuri.
Wakatumia chakula kile wakamaliza, wakarudi tena. Kurudi tena akawauliza, huko mnaishi na nani? Tuko na baba yetu na nani na mdogo wetu fulani na ndugu yetu mdogo wetu fulani. Akawaambia, na wafanyieni biashara kuwauzia, lakini safari ijayo msipokuja na mdogo wenu sintowafanyia nini biashara. Lengo ni kumtaka ndugu yake Benjamin. Neno Benjamin malisia ndio ndugu wa kuzaliwa pamoja na nani? Na Yusuf. Majina haya myazoee, sawa. Benjamin ndio ndugu yake nani? Yusuf, katika uzao wao. Maana mzee Yakobo alikuwa na wake wawili, kuna wale waliozaa watoto wengi na hawa bi mdogo ndio akamsha mzao Yusuf na nani? Na Benjamin. Kwa hiyo akawa amewapa sharti hilo. Tunazungumza haya kujiweka sawa katika kukabiliana na nini? Na kisa, tujue tutaanzaje katika kwenda sambamba, ili mtu hapo katikati asipoteze mwelekeo. Kwa hiyo wale mabwana walirudi wakamwambia baba yao, baba, tumeuziwa, lakini safari tumeambiwa kama tukienda tena lazima tuende na mdogo wetu Benjamin. Kama tusipokwenda naye basi muamala wa kibiashara hautakuwepo. Akasema, bana, mnataka ni waamini kuhusu Benjamin kama niwaamini kwa Yusuf alafu kanani wakaapa na viapo pale sio na nini na nini. Basi mzee akaruhusu nende naye, lakini akawaambia, nendeni mkifika Misri msiingie mlango mmoja wote pamoja, piteni katika milango tofauti tofauti, msiingie pamoja mlango mmoja. Mungu ana hikma yake kumwezesha mzee Yakobo kusema maneno hayo. Kwa hiyo wakati wanakuja kwenye yale makasri yale ya mfalme, wanawaona na waliokuja kufikia karibia katika lango kuu, kila mmoja akapita kivyake. Yusuf akamwona ndugu yake mahala alipopitia, akaenda akamchukua akampeleka mpaka ndani kwake, bwana, mimi ni ndugu yako Yusuf. Wakumbatiana pale, akafurahi na nini na nini. Sasa tutafanyaje? Biashara ikafanyika, lakini akamwambia, mimi sitaki kurudi, nataka kubaki na mimi hapa. Itakuwaje? Na kule baba amelalamika na siku zote nalia kuhusu wewe. Akasema hiyo usijali. Akachukua mmoja ya vyombo vya thamani kutoka nyumbani kwake akaweka kwenye mfuko wa nani, wa Benjamin. Halafu akamwambia, haya, nendeni. Wakaondoka. Wamefika kama mita 100 hivi na zaidi, mara akasikia wanaitwa, rudieni, kuna wizi umefanyika hapa, inawezekana kuna mmoja kati yenu kaiba. Ah, sisi sio wezi. Wakajitetea kila namna walijitetea, lakini pamoja na hayo ikabidi wakaulizwa sasa, kama tutakuta vifaa hivyo vipo kwenye mizigo yenu, hatua gani tuchukue? Akasema atakayekutwa na si wanajiamini, atakayekutwa na kitu hicho basi sheria ichukue nini mkondo wake. Kwa hiyo wakaanzia mbali kusachi, au hamna au hamna, na mimino kabisa bidhaa ile hamna. Kwenye mzigo wa Benjamin ikakutwa kile kifaa kimewekwa ndani. Sema huyu ndio mwizi. Mmoja kati yao akaropoka, huyu akiiba hatuwezi kuona ajabu, sababu hata ndugu yake Yusufu lilimuuma sana, hata ndugu yake Yusufu aliiba, ndio maana ikawa hiyo na Yusufu kwa nini anasikia, kumbe hawa ndugu zangu ile ule mpango wao bado wanao tu. Sasa kasema huyu inabidi achukuliwe hatua. Mkubwa wao kabisa akasema hapana, bora nichukuliwe hatua mimi, huyu mumpe nini huru, kwa sababu mimi ndio nina dhamana ya huyu Benjamin. Akasema hapana, kawaida ni kwamba anayefanya kosa ndio mwenye haki ya kuadhibiwa. Kwa hiyo ikabidi waondoke warudi kwa baba yao, ndio maana ndugu yetu ameiba, amekamatwa, kwa hiyo tumekuja hivi hivi bila kitu. Haya ni mambo nini utangulizi. Kwa hiyo akafanikiwa Benjamin
Kubaki na ndugu yake.
kubaki na ndugu yake Yusuf.
Lakini hali ya ukame na njaa ilizidi, watafanya nini? Na huko wamekwisha haribu, watafanya nini sasa? Wamekwisha haribu. Ikabidi wamekaa kwa muda mrefu, ndipo sasa mzee Yakubu akaweka azma sasa ya kuhama. Hapa ndipo tunapoanza sasa. Intaqala Yaqubu alayhi salam ila Misra wantaqala ma'ahu auladuhu. Mzee Yakubu ikabidi sasa, kutokana na hali ya njaa kuwa kubwa pale Kanaani, wakaona bora wahamie sasa wapi? Misri. Kwa hiyo alipoondoka mzee Yakubu akaondoka na watoto wake na familia yake yote kwenda Misri. Intaqalu ila Misra lianna Yusuf ibn Yaqub alayhi salam huwa sayyidu Misra. Ililazimika wahame kwenda katika mji wa Misri kwa sababu Yusuf ambaye ndio mtoto wa mzee Yakubu alayhi salam huwa sayyidu Misra, yeye sasa ndio kiongozi mkuu wa nini? Wa Misri. Baada ya kukaa pale Misri na kupata shughuli hizo, hapa katikati palitokea shida na yule mfalme akawa amefariki. Kwa hiyo wale wa Misri kutokana na tabia walikuwa nayo Yusuf kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye aliwanusuru kwa mambo mengi, amewasaidia mambo mengi, waliona hawana mtu mwingine kumpa mamlaka ile nani? Yusuf. Wakanu fi Kanaani yarauna al-ghanama wa yahlimuna shata wa yabiuna suf, na shughuli zao za kiuchumi kule Kanaani ilikuwa ni kufuga mifugo ya mbuzi, kondoo, na walikuwa wakifanya biashara ya kukamua maziwa na kuuza maziwa na wakikata sufu na kuuza. Sasa kitendo hichi kilimsababisha sasa Yusuf, arsala Yusuf ila Yaquba wa ahlihi wa talabahu min Kanaani, ikalazimika sasa Yusuf atume ujumbe kwenda Kanaani wa kwenda kumhitajia mzee Yakubu sasa yeye pamoja na familia yake wahame kuja Misri. Wakana Yusuf la yatibu lahu ta'amun wala sharabun hatta yara abahu wa ikhwatahu. Na Nabiullah Yusuf alayhi salam ilikuwa haoni ladha ya chakula anapokula wala ladha ya kinywaji anapokunywa, kiu yake mpaka aone amuone baba yake na ndugu zake. Wao walimuona adui, wao walimfanyia vitimbi, lakini Yusuf alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa ndugu yake. Na hili tunatakiwa tujifunze hapa. Anaweza mmoja katika familia yako, ndugu yako, akawa ni mtu mbaya sana, anakufanyia mambo mabaya sana, lakini mara nyingi anayefanyiwa ubaya, baada ya muda fulani huwa anabadilika kuwa mzuri. Mara nyingi huwa hivyo, kama jinsi ilivyokuwa chanzo chake ni ile inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, nimeona nyota 11 washamsa walqamara, na jua na mwezi vinafanya nini? Vinasujudia. Hili jambo lilikuwa lina maana kubwa. Mzee Yaqub alijua nini maana ya njozi ile, na kwa kuwa Yusuf akili ilikuwa bado haijakaa sawa sawa, mzee Yaqub aliponya tu, la tafsiru yaka ala ikhwatika, usiwasimulie ndugu zako habari za njozi hizi, watakufanyia mambo mabaya. Lakini pamoja na ubaya waliofanya, Yusuf alikuwa na mapenzi makubwa sana na ndugu zake. Wa kaifa yatibu lahu ta'amu wa sharabu, vipi atapata ladha ya chakula na kinywaji? Wa kaifa yatibu lahu aishu, na vipi maisha kwake yatapendeza kwa Yusuf? Wa huwa wahidu fi Misri, Na yeye alikuwa ni peke yake katika mji wa nini? Wa Misri. Wa madha yasna'u bil qusuri wa abuhu wa ikhwatuhu fi baiti saghir fi Kanaani, na nini atachokifanya wakati yeye anaishi katika makasri, majumba makubwa, wa abuhu, na baba yake mzee Yakubu, wa ikhwatuhu, na ndugu zake, fi baiti saghir fi Kanaani, wakiwa katika kanyumba kadogo. Alikuwa anawaza mambo mengi Yusuf. Yuko kwenye kasri kubwa, ana ulinzi, anapikiwa, anafanyiwa kila kitu, nyumba kubwa yenye wasaa mkubwa, anakula anachotaka, anakunywa anachotaka, lakini baba yake kula yake shida, nyumba yake ni ndogo, wamebanana, haikuwa nyumba kubwa yenye kutosheleza. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yakimuumiza sana akili, yakimuumiza sana kichwa huyu Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Basi baada ya kuagizwa wajumbe kwenda kumchukua mzee Yakubu, mzee Yakubu alikubali, wakahama. Wajaa Yaqubu wa auladuhu ila Misra, na akaja mzee Yakubu na watoto wake katika nchi ya Misri. Fastaqbalahum Yusuf, Yusuf akawapokea, wa fariha bihim farhan adhima, na akafurahi sana kwa ujio wao. Wastaqbalat Misru usratan sayyidiha wa usrata malikiha, na wa Misri pia walishiriki pamoja kwenye upokezi wa ugeni ule wa kumpokea mzee Yusuf, mzee Yakubu na familia yake. Narudia kuzungumza, lengo letu sio kuzungumza habari za nani, za Yusuf. Lengo letu ni kuzungumza namna gani wa Misri au nani Waisraeli kuja kupatikana katika taifa la nani, la Misri. Sawa? Tunasoma habari za Musa, lakini kabla kusoma habari za Musa lazima tujue kwa nini Musa awe kiongozi Misri wakati hakuwa Misri. Ndio tunazungumza habari hizi. Nafikiri tunaelewa vizuri. Sasa mtu anaweza kushangaa, tumeambiwa tunaambiwa habari za Musa, mbona tena anataja Yusuf na asitajwe Musa? Tukianza tu mambo ya Musa moja kwa moja hatutafaidi. Lazima tuanze nini na mwanzo. Yusuf alikuwa Misri peke yake kama Mwisraeli. Alipokuja mzee Yakubu na watoto wake na familia zao katika mji wa Misri, walipatikana na watu wengine wa Israeli. Baada ya mzee Yakubu wakahamia wapi? Misri. Kwa hiyo kila Mwisraeli aliyohamia Misri alipata heshima kubwa kwa sababu ya nani? Ya Yusuf. Kwa hiyo Waisraeli wakawa wengi na walipata heshima kubwa kwa sababu ya nani? Ya Mtume Yusuf. Wa ahabba ahlu Misra hadha albayt alkarim, wa Misri wakaupenda huu mji mtukufu ambao alikuwa akiishi Nabiullahi Yusuf, li'annahum yuhibbuna Yusufa, kwa sababu wa Misri walimpenda sana Yusuf, likaramihi, kwa ukarimu wake, wa ihsanihi ila nasi, na wema wake kwa watu. Alikuwa ni mwema sana, hakuwafanyia watu mambo yasiyostahili. Waliannahum ra'au fi Yusufa akhan nasihan shafiqa, walimuona Yusuf kwao wa Misri, walimchukulia Yusuf kwao ni kama ndugu mwenye kutoa nasaha nzuri kwao, lakini shafika wakamfanya kama vile ni ndugu wa kuzaliwa katika tumbo moja. Farao fi Yaquba walidan karima, wakamchukulia mzee Yakubu pia kuwa ndio kama baba yao sasa, mheshimiwa, walimheshimu sana mzee Yakubu kwa sababu ya nani? Ya Yusuf. Akajikuta kado kama vile baba wa nani? Wa Misri. Mzee Yakubu ndio Israeli mwenyewe. Narudia kukumbusha kwamba Israeli ni mzee Yakubu. Israeli sio kabila.
Ila waliozaliwa na mzee Yakubu ndio akaitwa nani? Waisraeli, kama jina la nini? La ukoo. Kila mmoja kati yetu ana jina lake la nini? La ukoo. Wakana Yakubu kabira biladi, ikafikia sasa mzee Yakubu akawa ndio mkubwa nini wa mji, wa Sheikh Misra, na akawa ndio sheikh mkubwa wa nani? Wa Misri. Wakana ahlu Misra lahu kalabnai, na watu wa Misri wote kwa mzee Yakubu wakawa kama watoto wa kuzaliwa na nani? Na mzee Yakubu. Wa baada muda, na baada ya muda kidogo kupita, mata Yakubu, mzee Yakubu Mungu akamchukua. Fahazna alayhi Yusuf, Yusuf akahuzunika sana kwa kufa kwa baba yake. Wa hazna alayhi ahli Misra, na Wamisri wote wakahuzunishwa na kifo cha mzee Yakubu. Wadafanu sheikha fi Misra, wakamzika mzee wao mzee Yakubu katika nchi ya Misri. Mzee Yakubu alizikwa wapi? Misri. Wakaannahum faqadu abahum, huzuni alikuwa nayo ni kama kwamba wamempoteza nani? Baba yao aliwazaa. Wa baada muda, na baada muda mchache tu baada ya kufa kwa mzee Yakubu, mata Yusuf, na Nabii Yusuf naye akafanya nini? Akafishwa. Fakana yawman ala ahli Misri, fakana yawman ala ahli Misra shadidan, siku hiyo kwa Misri ikawa ni siku kubwa na siku ngumu, kama ilivyotokea kwa Tanzania kwa kifo cha nani? Cha Rais Magufuli. Sawa, kama mlivyoona msiba wa Rais Magufuli uliotikisa nchi na dunia, ndivyo kifo cha Yusuf kilivyotikisa dunia na Wamisri kwa ujumla. Wa hazna alayhi ahlu Misra husnan shadida, wakapata na huzuni kubwa kwa kufiwa na mzee Yusuf, huzuni kubwa watu wa Misri. Wabaku alayhi bukaan tawila, na wakamlilia Yusuf kilio cha muda mrefu. Haukuwa msiba wa siku mbili tatu, ulikuwa ni msiba wa muda mrefu. Alililiwa Yusuf kwa muda mrefu. Baada ya hapo, baada ya muda kupita, wanasi nasu ahsanahum, watu wakasahau huzuni zao, wakaannahum lam tusibhum musiba, wakawa kama vile hawakupatwa na msiba wa aina yote, kabla hadha leo, kabla ya siku hiyo. Wadafanu Yusuf aidan, Yusuf akazikwa. Waazza ba'dhum ba'dha, wakawa wanapeana tazia, wanapeana tazia, wanahaniana kila mmoja na mhani mwenzake, wanaenda na mahakama kwa kukutana wana pole kwa msiba nani? Kwa Magufuli. Kwa hiyo tunakutana bwana, pole sana bwana, ai pole ya wote bwana, hivyo nchi nzima pole, tulikuwa tunapeana pole, na Wamisri ndivyo walikuwa wakipeana pole kutokana na msiba wa Yusuf alayhi salam. Fakanu fi Yusuf sawabu, kwa upande wa Yusuf wote walikuwa sawasawa, yani Yusuf hakubagua wala wao hakufanya nini, hakumbagua, wote walikuwa sawasawa. Wamasha nasu ila ikhwati Yusuf, wa Misri wakawa wanakwenda kwa ndugu zake Yusuf, wa abnaihim, na watoto wao, yani wa Misri wao wenyewe na watoto zao walikuwa wanakwenda kwa ndugu zake nani? Yusuf. Yuazunahum, wakienda kuwapa nini? Pole ya kufiwa baba. Baada ya muda mchache nani? Ndugu ambaye alikuwa kiongozi wao. Wayakuluna lahum, na walikuwa wakisema kuambia, ayuha sadatu, enyi waheshimiwa, laisat khasaratukum alyawma akbar min khasaratana nahnu, hii si hasara yenu peke yenu tu kwamba nyinyi mmepata hasara kubwa kuliko sisi. Faqad faqadna fi Dafini al-yawma akhan shafiqa, kwa hakika tumepoteza kwa kumzika leo ndugu yetu wa kuzaliwa tumbo moja. Wa sayyidan rahima, na alikuwa ni kiongozi mwenye huruma. Wa malikan adilan, na alikuwa mfalme mwadilifu. Huwa alladhi araha al-ibada, huyu Yusuf ndiye aliwapa raha waja Mwenyezi Mungu. Wa azala dhulma min al-bilad, na akawa ameondosha dhulma katika mji. Huwa alladhi mana al-kabira yadhlimu saghira, yeye ndiye alifikia kuwafanya wale watu wakubwa wasiwadhulumu wadogo. Wa mana al-qawiya ya'kulu dhaifa, na akawa amezuia ile hali ya wenye nguvu kuwa wanawadhulumu wanaji wasiokuwa na nini na nguvu. Huwa alladhi aghatha al-madhlum, Yusuf ndiye aliwaokoa walikuwa wakifanyiwa dhulma. Wa ajara al-khaifa, na akawapa ile matumaini wale watu walikuwa na nini na hofu. Wa at'ama al-ja'i'a, na akawa anawalisha wenye njaa. Huwa alladhi hadana ila al-haqi, hawa Misri wanaambia ndugu zao ndani, ndugu zake Yusuf. Huwa alladhi hadana ila al-haqi, Yusuf ndiye alituongoza sisi kuiendea haki. Wadaana ila Allah, na yeye ndiye tulingania sisi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa kunna qabla qudumihi, na kabla ya kuja kwake sisi tulikuwa bahaima, ni kama wanyama. La na'rifu Allah, tulikuwa hatumjui Mwenyezi Mungu, wala na'rifu al-akhirah, na wala tulikuwa hatujui nini akhira. Huwa alladhi aghathana ayyama al-majaa, Yusuf ndiye alituokoa sisi wakati wa kipindi cha nini cha njaa. Fakunna naakulu wa nashba, kwa kuja kwake sasa tukawa tunakula tunafanya nini na tunashiba. Wanasu yamutuna fil biladi al-ukhra, na miji mingine watu walikuwa wanakufa na njaa. Inna la nansa malikana alkarima, kwa hakika sisi hatutamsahau mfalme wetu mtukufu abadan katika maisha yetu. Wala nansa ayuha sadatu annahum ikhwatuna wa ahlu baiti, na wala hatutawasahau nyinyi kwamba ni watu wa familia yake na ni ndugu zetu. Wa kam fariha bikum sayyiduna yawma qudumikum, ni wangapi waliofurahia kiongozi wetu kwa kuja kwenu nyinyi ila Misra, kuja kwenu nyinyi Misri. Wa kam farahna bi farahi sayyiduna, ni wangapi, ni furaha gani ambayo tulifurahi kwa nyinyi ndugu wa kiongozi wetu kuja katika mji ya Misri. Falbiladu biladukum, tambueni kwamba mji wa Misri ni mji wenu pia. Wa inna lakum ayuha sada, na kwa hakika nyinyi waheshimiwa, kama kunna fi hayati sayyidina, mtaendelea kupata heshima ile ile kama mlikuwa mkiipata wakati akiwepo Nabii Yusuf. Wa hakadha kana muda tawila, na hivi limekuwa kwa muda mrefu sana. Faqad hafidha ahli Misra ma qalu, wa Misri walihifadhi na kuheshimu hili walilolisema. Waarafu lilkanaaniyina alfadla, na wakajua ubora walionao wa Kanaani kwa watu wa nani wa Misri. Wakana haulai kanaaniyuna alladhina kanu yudauna bani Israila, na ikawa hawa Wakanaani ambao walikuwa wakiitwa Israeli, wana wa Israeli, ashaba sharafin wa amwali, walikuwa ni watu wenye heshima na walikuwa wanamiliki uchumi mkubwa. Walakinna taghayyarat al-ahwal ba'da dhalika, lakini baada ya muda fulani ile hali ikabadilika. Faqad fasadat akhlaquhum, tabia za Wamisri zikaharibika baadhi yao. Wataraku da'wata ila Allah, wakaacha tena mambo ya kumlingania nani? Mwenyezi Mungu. Baada ya kufa nani? Yusuf. Tunakwenda sasa huko. Wa du'a al-khalqi ila Allah, wataraku da'wata ila Allah wa du'a al-khalqi ila Allah, Na wakaacha dua walizokuwa kiomba katika kumwelekea Mwenyezi Mungu, wa du'a al-khalqi ila Allah, na dua za waja kumwelekea Mwenyezi Mungu wakawa wameacha. Wasakatu ala dunia, wakaangukia kwenye mambo nini ya kidunia. Wataghayyara lahum an-nasu aidan, na watu wote wakabadilika kimaadili. Wasaru yandhuruna ilayhim bighairi ma kanu yandhuruna ila abaihim, wakaanza kuangalia wale Waisraeli kwa mtazamo tofauti na ule mtazamo wa wazazi wao walikuwa wakiangalia hawa Waisraeli. Wa Misri hao wakaanza kubadilika. Wasaru kasairi nasi, hawa wa Misri wakabakia, hawa Waisraeli sasa katika taifa la Misri wakabakia watu wa kawaida, kama watu wakabakia kama watu wa kawaida tu. Ile heshima kwamba hawa ni ukoo wa mheshimiwa ikafanya nini? Ikapotea. La yamtazuna anin nasi illa binasabi, ikawa tena hauwezi kupambanua katika watu kujua huyu ni Misri, huyu ni Mwisraeli, mpaka utafanya nini? Ataje nasabu yake. Ndipo wakaanza kujuana kwa nasabu. Wasara nasu yahsuluna alghaniyu minhum alghaniya minhum wa yahtakiruna alfaqira minhum. Hali ikabadilika. Zamani ilikuwa mtu mnyonge anasaidiwa na mtu mwenye nacho. Sasa matajiri, watu wakaanza kuwafanyia husda matajiri. Kila aliyekuwa tajiri miongoni mwa Waisraeli alihusudiwa. Wayahtakiruna alfaqira minhum, na akawa tena wanawadharau wale mafakiri miongoni mwao. Hali ikabadilika. Wasara ahlu Misra yandhuruna ilayhim kagharibin jaa min baladin akhar, ikabadilika katika mtazamo mwingine, watu wa Misri wakawafanya hawa Waisraeli kama watu wa nini wakuja. Kwanza waliambiwa wao ni ahli wa nini wa Misri bila kuwabagua, lakini wakaonekana hawa ni watu wa nini wakuja. Walaysa lahu haqqun fi Misra, na kuwafanya kwamba hawana haki yoyote katika nchi ya nini ya Misri. Wakana ahlu Misra yantakiduna annahum hum ahlu biladi, na watu wa Misri wakawa wanaitakidi kwamba wao ndio wenye mji. Wa anna Misra lilmisriyin, na kwa hakika mji wa Misri au nchi ya Misri itabakia kuwa ni nani? Ya Wamisri wenyewe. Hiyo ndio ilikuwa itikadi yao. Wayara ba'dhu ahli Misra anna Yusufa kana ghariban jaa min Kanaani, na baadhi ya watu wa Misri walikuwa na hesabu tu kwamba Yusuf alikuwa ni mgeni kama wageni wengine walikuja kutoka wapi? Kanaani. Washarahu azizu Misra, akawa amenunuliwa tu na waziri kiongozi wa nini wa Misri. Walaysa lilkanaani an yahkuma Misra, na haiwezekani kabisa watu kutoka Kanaani waje kuwa viongozi au mahakimu wa kusimamia mipango ya nani ya Misri. Haiwezekani. Wakati Mungu anafanya nini? Inawezekana. Wanasiya kathiru minan nasi fadla Yusuf wa karamahu wa ihsana, watu wengi wakasahau fadhila za Yusuf alizokuwa akiwafadhili watu wa Misri, na wakasahau wema wote aliyekuwa akiwafanyia. Wajaa ala arshi Misra faraina, sasa hapo ndipo akaja sasa kupatikana kiongozi Firauni aliyoshika sasa mamlaka ya ufalme wa nani wa Misri baada ya kuondoka kwa nani kwa Yusuf. Akaja sasa Firauni. Tunasema kwamba Firauni hakuwa mmoja. Neno Firauni au Faraina ni neno la jina la kiongozi mtawala wa nchi ya Misri, ndio alikuwa akiitwa kwa jina la nini? La Faraina au Farao. Kama jinsi kila kiongozi wa nchi anaitwa nani? Rais. Sawa, rais Kwa kule nani? Ni Farao. Kwa hiyo walikuwa mafarao wengi. Yule Farao alikuwepo wakati wa Yusuf na akaacha mamlaka kwa Yusuf, alikuwa ni mwema, alimtambua nani? Mwenyezi Mungu. Baada ya kupita zama na kufa kwa Yusuf, ndipo akaja kushika mamlaka huyu Firauni. Sasa huyu wa zama hizo, yubghiduna bani Israila bughdan shadida, aliyowachukia Waisraeli kwa chuki ya hali ya juu. Huyu alikuwa ana chuki na Waisraeli. Yule aliyopita alikuwa na mapenzi na nani? Na Waisraeli. Wakajisikia kama wako nyumbani kwao, wakawa huru, wakafanya biashara, wakafanya kila walichokifanya bila shida yoyote. Wajaa ala arshi Misra malikan jabbaran jidda, akaja katika mji wa Misri. Sasa mfalme alikuwa ni jabari sana. Fakana la yara anna bani Israila min auladi al-anbiya, yeye alikuwa akiwachukulia Waisraeli si kizazi cha watoto nini wa manabii. Wa annahum min baiti Yusuf, aliwachukulia kwamba wao wanatokana na ukoo nani wa Yusuf. Malik Misra al-Karim, alikuwa mfalme wa nini wa Misri. Bal kana la yara annahum basharun yastahiquna ar-rahma wal-insaf, bali huyu mfalme huyu Firauni alikuwa anawaona hawa Waisraeli ni watu tu ambao annahum basharun yastahiquna ar-rahma, kwamba la yara annahum basharun, alikuwa haoni kwamba ni watu wenye kustahili kuhurumiwa, wal-insaf, na kufanyiwa nini uadilifu. Aliona hilo jambo kwao halistahiki. Bal kana la yara wajaa ala arshi Misra malik jabbar jidda kana yara anna qaumahu qibta, yeye alikuwa akichukulia wale Qibti, al-Qibtiyu ndio asili ya Misri, ni jina la nini la nchi. Wakazi wenyeji walikuwa wanaitwa nini? Al-Qibtu, sawa, ndio ilikuwa nini kabila lao. Hawa Misri walikuwa wanaitwa nini? Maqibti, sawa. Yeye alikuwa anawaona hawa Maqibti wale wa Misri wenyewe min naw'in, kwamba wao ni wana namna fulani, wa anna bani Israila min naw'in akhar, na hawa Israeli nao wana namna nyingine. Aliwatenganisha akawafanya hawa ni wengine na hawa ni wengine, haki zote na upendeleo wote ukawa nani wa Misri, wa hawa Waisraeli sasa wakawa watu duni, wakaporomoka kiuchumi, wakaziwiliwa mipaka, wakawekewa mipaka ya kujiendeleza kiuchumi. Uchumi ukashikwa na Wamisri wenyewe, mpaka ikafikia sasa hatua wakaanza kuwa ni watumishi wa kufanya kazi kwa Wamisri. Hao watu ambao tulikuwa huko juu wanasoma wanuridu an nakuna alladhina astudhifu, kule tunamaliza kisa cha Nuhu, tulisoma aya hizi. Kwa hiyo akawagawa makundi mawili huyu Firauni wa Misri na Waisraeli wakawa makundi mawili tofauti. Wakana Firauni yuamilu bani Israila muamalatan hamira wa dawab, akawa anawatumikisha Firauni, akawa anawatumikisha kwa kuwapa kazi ngumu na nzito hawa Waisraeli, kama kazi ambazo zistahili kupewa mapunda haya na nani na wanyama wanaobeba mizigo. Yakhdimuha al-insanu, wakawa wanawatumikisha binadamu, wala yutiha illa kutaumiha, wakawa hawalipi malipo yoyote ila alikuwa wanapata chakula cha kutwa tu, siku ilifanya kazi wanapata chakula. Walifikia hatua hiyo, hawana akiba chakula, hawana fedha, hawana chochote. Anaenda kufanya kazi ngumu sana, akirudi anapewa tu chakula cha lishe ya siku hii moja. Wakana Firaunu malikan jabbaran mutakabbiran la yara fawqahu ahadan, Firauni akawa yeye ni mfalme mwenye jabari na ni jabari mwenye kibri. Alikuwa la yara fawqahu ahad, alikuwa haoni kwamba juu yake kuna mtu mwingine yoyote isipokuwa yeye tu. Wakana maghrura bimulkihi, na alikuwa amedanganywa maskini na ufalme wake, wa kusurihi, na yale makasri yake, wa kutihi na wa kuwatihi, na nguvu alikuwa nayo ya kijeshi na uwezo na kila kitu. Wayaqulu, na alikuwa akisema, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Anaambia hivi, alaysa li mulku misra, hivi mimi sio mfalme wa Misri? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, na hii mito inayopita chini ya makasri yangu ni mito nani kama si mito yangu? Afala tubsirun, hivi nyinyi hamuoni kwamba mimi ndio mwisho kila kitu? Wakaannahu kana khalifatan Namruda malika Babili, ni kana kwamba alikuwa ni kutokana na aina ya staili ya uongozi wake, ni kama vile alikuwa mrithi aliyokuja kuwa mbadala wa nani? Wa Namruda, Nimrod. Sisi tunaita Namruda, huko alikuwa anamuita nani? Nimrod. Namrud yeye alikuwa ni mtu mbaya, wakati wa Nabii Ibrahim alikuwa nani? Nimrod na Namrud alifanya mambo ya ajabu sana, na yeye pia alijiita Mungu. Kwa hiyo tulisoma neno khalifa ni mtu aliyekuja kushika mamlaka badala ya mtu fulani alikuwepo. Sasa kutokana na ufalme wa huyu Firauni alikuwa nao na staili ya uongozi wake, ni kama vile alikuja kurithi nani? Nimrod, kutokana na kujiita nani? Mungu, na kuwaadhibu watu bila sababu yoyote. Wakana yaghdhabu, na alikuwa anapata hasira, idha alima ahadan yara fawqahu ahadan, anapoona kuwa kuna mtu mmoja anakuwa juu ya mtu nini, juu ya mtu mwingine. Alikuwa hapendi kuona mtu yoyote anakuwa juu yake, kuona kwamba huyu mtu yuko hivi au mahala fulani kwenye mji fulani kuna mtu mmoja yeye ni mkubwa, kiongozi fulani. Hilo alikuwa hataki kuona kwamba kuna mtu aliye juu yake. Wadaa nnas ila ibadatihi wasujud lahu, na akawa anawalingania watu wamsujudie yeye na wamwabudu yeye. Huyu Firauni akawatoa watu kwenye ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na akawa anawaamrisha watu, anawalingania watu wamwabudu yeye na wamsujudie yeye. Wa ataahu nasu, na watu wakatii amri hiyo, wakawa wanamsujudia nani? Firauni, na wakawa wanamwabudu nani? Firauni. Wamisri wote walibadilika wakaanza kumwabudu Firauni na kumsujudia. Wamtana banu Israili, lakini Waisraeli wote walijizuia na ibada hiyo. Hakuna Mwisraeli hata mmoja aliyemwabudu wala kumsujudia, liannahum yu'minuna billah, kwa sababu wale walikuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya silsila yao ni ukoo wa nini? Wa kizazi cha Mtume. Wayuminuna birusulihi, na walikuwa na imani ya kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Washtadda ghadabu Firauna ala bani Israili, kwa kitendo cha Bani Israili kujizuia na kumsujudia na kumwabudu, basi chuki ya Firauni kwa Israeli ikawa ni kubwa zaidi. Mimi nafikiri kwa leo, kutokana na muda, tumeshaanza kuingia kwenye mazingira ya kumpata nani? Musa. Chuki ya Firauni kwa Waisraeli. Sawa. Kitakachofuata hapo ni suala sasa la aliota mheshimiwa, aliota moto umetokea nani, maafa ya moto. Maafa ya moto anaitwa nini lugha yake? Kuna Na hii ajali ya moto tunaita nini?
Kama majanga janga.
Janga. Lilitokea janga la, aliota kwamba imetokea janga la moto katika mji ule wa Misri, moto ulikwenda mpaka kwenda kuunguza ile nini Baitul Muqaddas. Hili jambo lilimrejea mara kwa mara mpaka ikabidi awaite makuhani wale wachawi wale mabingwa wa kupiga ramli wale aliokuwa na waamini walikuwa wakimsaidia katika mambo yake na kuwashirikisha kuhusiana na swala hilo. Ndio kesho tutaanzia hapo, sababu za Firauni yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum. Mwenyezi Mungu amezungumza kwenye sura Al-Baqara kuwakumbusha Waisraeli baada na wao kuanza kumkorofisha Musa mwishoni mwishoni huko, na wao wakaja wakabadilika tena, na wao wakaanza kuabudia ng'ombe. Kuna mambo mengi kwenye habari hizi. Kwa hiyo hiyo njozi aliyoota akawaita hao makuhani ili apate tafsiri. Wale makuhani wakamwambia, yuladu mauludun fi bani Israila yadhhabu mulkuka ala yadihi. Hii tumepiga hesabu hapa, inaonyesha kwamba atazaliwa mtoto katika familia au katika koo za Waisraeli. Huyu mtoto atakapozaliwa ndiye atakayekuja kuporomosha nini ufalme wako kwa mikono yake. Hilo lilimtia udawazimu. Kwa hiyo kesho inshallah tutaanzia hapo. Katika ule mwaka akaanzisha kwamba mwaka mmoja anachinja, mwaka mmoja anaacha, mwaka mmoja anachinja, mwaka mmoja anaacha. Kuna mmoja katika manabii akaja akazaliwa katika mwaka ule wa msamaha, tutamsoma kesho inshallah. Anazaliwa mwaka huu, mwaka ujao anazaliwa nani? Musa, katika mwaka wa kuchinja. Sasa kesho inshallah tutaanzia hapo. Nafikiri sasa tuishie hapo kutokana na muda tutakubaliana. Nafikiri tumekwenda zaidi, ili kama kutakuwa kuna maswali kwa dakika chache zilizobakia, bado tumo ndani ya wakati, sivyo? Tulisema mwisho wetu ni saa 12. Tulisema saa 12:30 mwisho wa nini wa darasa au kasorobo, alafu na nusu, alafu
Na nusu maswali robo saa.
maswali robo saa. Sio kwamba tukubaliana kama tunaishia saa 12 kamili. Tuko sawa sawa. Basi inshallah, naomba kama kuna swali katika haya tunazana nayo inshallah liulizwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Nauliza katika utawala wa Nabii Yusufu,
Ndio.
maana tunajua kwamba wafalme walikuwa wana tabia ya kurisishana kwamba mtoto anamlisi baba akifariki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Nabii Yusuf katika kipindi chake chote hakubahatika kuoa kupata mtoto wa kumlisi ufalme wake, au ilikuwaje wakati huo?
Yaani hizi habari za Yusuf zimeingia ili tupate njia ya kupata habari rasmi za kupatikana kwa nani? Kwa Musa. Tungekuwa tumeingia moja kwa moja kwenye habari za nani? Za Yusuf, kama habari zake ungefahamu yote. Sawa. Yeye pale Yusuf sisi tunamuita nabii, sawa. Lakini kwa wale wanani wa Misri alikuwa kwao ni nani? Ni mfalme, sawa. Na cheo cha ufalme hakikuwa cheo cha kidini. Sisi tunashika kwamba nani ni nabii, kwa sababu ametajwa kama nabii, sawa. Sasa kwa kuwa tukusoma historia yake yeye kama yeye, hatuwezi sasa kuzungumza kwamba alioa na kama alioa alizaa na alizaa watoto wangapi, sawa. Ingekuwa habari hizi zinamuhusu yeye kama yeye, tungeanza na taarifa yake.
Lakini kwa kuwa ni mapito tu ya kuonyesha namna gani Waisraeli sasa walikuja kuwa wenyeji katika mji wa Misri, ile asili yao ilitokana na habari hizi. Sasa kwa kuwa ndio tumeshafahamu uwepo wa Misri Waisraeli Misri ulitokana na sababu ya kuwepo kwa nani? Kwa Yusufu pale, na Yusuf kusababisha mzee Yakubu na familia yake kuhamia Misri na watu wengine kuhamia pale katika kile kipindi cha njaa, ndicho kimesababisha wa Misri au Waisraeli waishi pale Misri. Na kwa kuwa Yusuf alipata bahati ya kuaminiwa na kupewa mamlaka makubwa, basi walikuwa wanaishi kama vile huko nyumbani. Sawa. Kwa hiyo haikuwa rahisi kusema kwamba baada ya kufa Yusuf basi alirithiwa na mwanaye fulani. Hapana. Hapa tunazungumza habari kutoka mtume kuja nani? Mtume. Sawa. Na sio kila mtoto wa mtume lazima awe mtume, haikuwa hivyo. Sawa. Ila mtume ni yule alipewa utume na nani? Na Mungu. Lakini sio kwamba watoto wote wa mitume walikuwa ni mitume. Hapana. Wengine walikuwa ni wafalme, wengine walikuwa hivi, ndio hivyo Mungu alipanga hivyo. Ila mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anamteua yule anayemtaka awe mtume kwa watu fulani. Haya, mwingine. Naam.
Sawa. Sijui nitakuwa labda swali langu ni kuwahi au sana sana ni kuwahi, maana tunaelekea kwenye kisa cha Nabii Musa. Na Nabii Musa kwa jana ulivyotuambia baba yake ilikuwa ni Imrani, Kahini, Lawi, tukakuja Yakobo. Lakini naona sasa kwa leo tunamzungumzia Nabii Yusuf ambaye baba yake ni Yakobo. Kwa hao watu wa wazazi wawili hapa watatu tumewaruka sasa, sijui kama pana nini hapa.
Pana nini? Nimemwelewa. Ni kwamba nianzie nilipoishia kwa jibu la huyu mheshimiwa kwamba sio kila mtoto wa mtume lazima awe kuja aje kuwa nani mtume. Hawa tumewapita, wametajwa kama wazazi waliokuja kumpata kumzaa nani? Musa, ambaye alipewa nini? Utume. Kwa hiyo kuanzia huyu Imrani na kurudi huko wanatajwa kivingine katika Qur'ani, hawatajwi kama mitume. Sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako au kutaka kwa kuelewa ni kwamba tungemzungumza na huyu Benjamini, tungemzungumza na nani na nani, sawa, wale watoto 12 wote wana majina yao wale, lakini kwa kuwa hatukuwa na shida nao, ndio maana hata hatukutaja majina yao, watoto wa nani? Wa mzee Yakubu. Sawa. Kwa hiyo tumeanza na habari za Yusuf ili tupate sababu ya kuingia kwenye habari za